Kikubwa ambacho sisi tulikutana nacho ni kwamba watu wengi, kwa sababu unajua tumeanza 2001, taasisi imeanza 2001. Kipindi cha nyuma sio kila mtu alikuwa na uelewa kama ilivyo sasa, ingawa bado elimu inatakiwa itolewe zaidi ili watu waelewe zaidi. Lakini kwa sasa mi naona inajirekebisha kwa kadri muda unavyozidi kwenda, lakini bado elimu inatakiwa kutolewa kama hivi tunavyotoa. Lakini kikubwa, kazi yoyote unapoisajili lazima umtaje aliyehusika, iwe umemalizana naye hujamalizana naye, alafu ndo unaambatanisha sasa ule mkataba, kwa sababu usipofanya hivyo unamkosesha mwingine haki yake. Kuna siku nilikuwa naongea na msanii mmoja, sitamtaja, yeye ni mwandishi mzuri sana wa mashairi. Yaani wewe ukitaka tu mashairi fulani ya mapenzi unaambiwa mtafute fulani, lakini huyo fulani huyo hatajwi kwenye video, yani ile video kutajwa jina pale hatajwi, kwenye usajili hatajwi, nyimbo ikitoka ikapendwa sana watu hawataji. Kwa hiyo unakuta sasa hata ile watu kujua at least kwamba ni fulani ametengeneza, na yenyewe mtu anakosa hiyo nafasi. Of which angeweza kutajwa, pengine angepata hata soko la watu wengine na wengine na wengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Lakini pia umezungumzia swala la mikataba. Labda nizungumzie pia upande wa mikataba. Watanzania ni wavivu wa kusaini mikataba. Wavivu, alafu hatupendi mikataba. Kwa hiyo sisi tunasisitiza mara zote kwamba kazi yote unayoifanya, huwa nawachekesha nawaambia hata kama ni mme na mke, mtengeneze mkataba, watu wanacheka. Kwa sababu leo mme na mke, kesho ndoa imevunjika. Tunazo cases pale, ndoa zimevunjika, mnaanza kuhangaika hii haki miliki ya nani? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima mkataba uwepo, unakurahisishia wewe ulinzi wa kazi yako. Lakini pia kwa sababu kazi inalindwa maisha yako na miaka 50 baada ya kifo chako. Kwa sasa kama mikataba yako hujaiweka sawa au hakuna documentation yoyote, hakuna nyaraka yoyote, ukidondoka leo haki yako inaweza ikapotea.
Sasa hapo hapo kwenye mikataba, kwa sababu nakumbuka kuna scenario ilitupata pia ama kwenye kama miezi mitatu minne iliyopita, ambao kuna msanii huyu naweza nikamtaja, yeye ana shida. Huyu bwana anaitwa MB Dogg, yeye ameimba muda mrefu sana. Sasa scenario yake ni kwamba alisainishana mkataba, lakini ni zamani ule mkataba kopi akawa hana. Kwa hiyo tukawa tunahangaika na watu wengine ambao wanajulikana, wanaitwa Ziki Media. Tukahangaika nao sana kuona jinsi gani kuweza kusema. Lakini mpaka sasa hivi imekuwa ni ile vuta ni kuvute, ambayo narudi hapo kwenye mambo ya mkataba. Sasa nikasema kutokana nao tunaona juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Waziri Bishungwa, na maana pia Katibu Abasi anavyohangaika kuona kwamba COSOTA inarudi inapata nguvu. Kwenye scenario kama hizo ambazo sisi wanasheria tunahangaika na watu wetu tuweze kupata apate chake, kwa sababu ile hata kama alikuwa na mkataba ndio tunasema ni umuhimu, lakini mkataba labda yeye bahati mbaya kama upoteza. Lakini unajua kuna hizi media houses ambazo zinatakiwa na wenyewe ziwasaidie wasanii, haziwasaidii, lakini nakuta kuna ule mvutano unakuwepo. Sasa hivi COSOTA ambayo tunasema ni kama ni COSOTA mpya ambayo inabadilika, ina nguvu, inatusaidia sisi kazi zetu ziwe rahisi, wasanii pia nao waweze kupata cha kwao. Tunaelekea wapi? What can we expect kutoka COSOTA? Labda kuna kanuni ambazo zinasaidia au kuna kitu kingine kipya kitakuja, au tunaenda wapi ili kwa kuwa wasanii nao wajue kwamba I say sasa hivi COSOTA tunaelekea ni tofauti. Wanasheria wengine kama mimi na wenzangu waseme kwamba sasa hivi COSOTA tunaoshirikiana nayo inatupeleka sehemu tofauti kwenye mikataba, kwenye wasanii, kwenye haki zao.
Labda ni shauri pia. Unajua mara nyingi tunatupia sana lawama wale ambao wanatakiwa kutuhudumia, lakini sisi tunasahau wajibu wetu. Yaani ni wewe fikiria mtu una hati ya nyumba, alafu unaiacha tu inapotea, yani wewe upo tu umetulia, umeelewa? Ni sio kitu ambacho ni rahisi sana, japo inatokea, lakini sio rahisi sana. Kwa vitu kama mikataba, mimi huwa napenda kuwashauri kila mbunifu, kila msanii awe na faili lake. Weka huko kila kitu chako, tunza vizuri kabisa. Kikikaa vizuri, hutahangaika. Wapo wengi mbona wazuri tu. Mimi nawafahamu wasanii ambao hatoi kazi kabla hajakamilisha mikataba yake, hajaleta COSOTA, hajaleta kazi zake. Ni kujipangilia tu. Sasa kwa mfano wewe umeingia mkataba alafu umeupoteza, alafu yule unayeingia naye mkataba huwezi kumuomba nakala wala hakulipi. Mwisho wa siku wewe ndio unayeumia. Na wanatumia pia hizo weakness hizo kwamba wewe huna, basi na yeye anaamua kukugandamiza. Lakini uzuri ni kwamba tunachokifanya sisi tukiwaandikia hao wahusika, huwa tunapata hizo nakala. Tumeshaandika barua nyingi, tumeshaandika emails nyingi Hasa kwenye makampuni ambayo yako nje ya Tanzania, na tunazipata. Na umemzungumzia MB Dogg, na labda na mimi niseme juzi nilikuwa naye ofisini wiki hii, na kati ya vitu ambavyo tumezungumza tena ni hilo hilo swala lake la kuna wakati alipotea kidogo, kwa hiyo nafikiri kazi zake watu wamecheza cheza nazo, lakini alisha sign mkataba na yeye mwenyewe anakiri. Kwa hivyo ni ushirikiano tu ambao tunatakiwa tuupate upande ule wa pili tuweze kupata nakala hiyo ya mkataba. Lakini kwa mashirikiano tulionayo kwa nchi yetu na Kenya, kuna mambo ambayo nimewashauri, lakini pia nimewaambia tunataka tuwaite kwa mara ya mwisho. Ikishindikana wao kupatikana, then tutawaandikia barua waweze kwenda ofisi ya Kenya kama COSOTA. Hiyo kampuni nyingine iko Kenya, kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri pia Wakenya wajaribu kuwaita kuona kama tunaweza kusoma.
Ile kama sister society.
Kwa hivyo mikataba kama nilivyosema ipo, na cha muhimu tu na uhusika, tuseme wabunifu wajitahidi kutunza. Lakini pia kwenye mwaka 2019 kwenye marekebisho ya sheria tuliliona hilo, tuliweka kipengele kinachotaka mikataba inayohusu hakimiliki iwe deposited, iwasilishwe COSOTA pale ambapo mbunifu anaingia mkataba. Kwa sasa hii bado tunarudi kwenye wajibu, ni wajibu wetu sisi kuleta. Kwa hiyo sisi wabunifu tupeleke mikataba, lakini saizi hatujaweka kanuni, tukiashumu kwamba watu walete tu tutazipokea, lakini tutafika mahali tutahitaji kulipisha, tuwe na utaratibu kama tunavyosajili nyaraka nyingine, labda pale sijui affidavit na nini. Kwa na mikataba tulikuwa tunafanyia utaratibu huo huo wa kusajili. Lakini pia kabla ya kuisajili tunatoa ushauri bure kabisa. Kwa sisi kabla hujasaini mkataba, tuletee mkataba wako, tutaupitia, tutakushauri.
Okay. Kitu kingine, kwanza hongera sana, nimeona mmehamia kwenye ofisi mpya, which is a good thing, kitu kizuri sana. Inasaidia pale mkiwa mko wote, baraza la filamu wako pale au BASATA wako hapo, inasaidia.